A national movement, that these guarantors of our democracy, these are also the guarantors of our bottom-up economic transformation agenda to ensure, Your Excellency, that the development that we continue to underwrite as a party and as a Kenya Kwanza coalition together with our partners in broad-based government is guaranteed to move our nation from being a third world economy to a first world nation. Na ulituambia Rais ya kuwa tutaweza na itawezekana tuunde chama cha kisiasa, chama ambacho ni cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote bila kujali misingi ya kabila ama atokako. Tunashukuru sababu tumeweza kuona kufuatia uchaguzi kwa kaunti zetu zote wa chama cha UDA ya kuwa ni inawezekana tuwe na chama cha kisiasa. Mimi nafurahi Rais, sababu sisi kama wananchi wa hapa Mount Kenya region, sisi chama chetu ni chama cha U. Ati chama cha mlima ni chama gani? Chama cha Mlima Kenya ni chama gani? Na sio chama cha mlima peke yake, ni chama chetu cha kitaifa. Because it is only through a national political party like UDA, Your Excellency, that will not only guarantee and to underwrite the development that we are rolling out across our nation, that it is only also through a national political movement like this one that we will be able to nurture and mentor future leadership of our country to ensure that the development we are putting in place towards a first world nation will not stall midstream because of poor political governance. Inawezekana tuanzishe mjadala na mambo ya kusonga kwa kimaendeleo kwenda first world nation, lakini tukome ama tusite njiani sababu ya kutokuwa na uongozi imara. Na Mheshimiwa Rais, vile umetuongoza kama kiongozi wa chama chetu cha UDA kutuonyesha ya kuwa tunaweza kukuza viongozi ambao wataelewa mpangilio wa maendeleo ambao tunaendesha na tuwakuze kutoka hapa mashinani, na hao viongozi ndio hapa tunakutana nao hapa Nyeri siku ya leo ambao wamechaguliwa Nyeri. Niwapongeze na niwaahidi, mimi najua na nina imani mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi mwezi wa 8 tarehe 10. Kati ya hawa viongozi ambao wamechaguliwa mashinani hapa, tutatoa wabunge wapya ambao watachaguliwa kuwa wabunge. Nina uhakika MCAs wa kesho, wakiwemo hawa ma MCAs ambao wako kwa ofisi saa hii hapa, kwa hawa viongozi pia tuko na ma MCA ambao wamekaa hapa. Noguo andũ aitũ nĩguo tũgũkũria kĩama na tũthondeke kĩama gĩa kĩbũrũri, kĩama gĩgũkũria ũtongoria kuma harĩa grassroots-inĩ tũthiĩ nginya national level. Hata rais ambaye atarudi baada ya term yako ya pili pale 2032, Mheshimiwa Rais, mimi nikiangalia anaweza kuwa ako hapa kati ya wale viongozi 20 20 ambao wamechaguliwa mashinani. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, nikupongeze na nikushukuru sababu sisi watu wa Mlima Kenya tuliamua kwa kauli moja tutakupigia kura 2022, na sisi ndio tulikupigia kura kwa hiari yetu, na tukiangazia mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, serikali uliounda na sisi ni serikali yetu sisi kama watu wa Mlima Kenya, na wewe umetufanya heshima kwa baraza lako mawaziri, umetupea mawaziri 7 na ukatupea pia kiongozi wa wengi kwa bunge la kitaifa. Umetupea CDF au commander wa Defense Forces kutoka hapa Nyeri na kutoka hapa Mlimani Kenya. Umetupea Inspector Generali wa polisi kutoka hapa Nyeri na hapa Mlima Kenya. Umetupea makatibu wakuu, principal secretaries 16 kwa hii serikali yako. Hii rais ndio serikali yetu na tutasonga naye kwenda 2027. Tukushukuru pia Mheshimiwa Rais sababu yale mambo ulituahidi ya maendeleo kwa bunge la kitaifa, ndio tunafanya takrimu ama kufanya budget ya nchi ya Kenya. I can say without any fear of contradiction that over 10% of the national development budget.